Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Mizimu kwa jina la Yesu. Nani ninyi? Nani ninyi? Leo tunabomoa, leo tunaharibu, tunaharibu kazi zenu. Piga, piga. Moto. Moto. Piga. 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 Piga.
Tuombe kwa ajili ya neno. Asante Baba kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu umetupa kibali kukusanyika nyumbani mwako. Ni wakati wa kulisikia neno. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako Kristo. Basi asante kwa sababu wakati Mungu rehema tutapokwenda kulisikia neno lako Kristo, neno hilo litakwenda kuziinua imani zetu, zitakwenda kuumba imani ndani yetu. Asante kwa sababu watu wako Baba wanakwenda kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Neno ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho furaha yako iwe timilifu. Furaha yako iwe timilifu. Yohana sura 16 mstari ule wa 24. Yohana sura 16 mstari wa 24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Katika mistari hii tunaweza kuona mahali hapa Mungu akiwa anasema anataka tuwe na furaha timilifu. Mungu hapendi wala hafurahii kuwaona watu wanateseka. Hapendi wala hafurahii kuwaona watu hawana furaha. Yeye anapenda kutuona wakati wote tukiwa na furaha, tena sio furaha, furaha timilifu. Sema furaha timilifu. Rudia tena, furaha timilifu. Mungu anapenda kuona kila mtu anakuwa na furaha iliyo furaha timilifu. Kama ni hivyo basi, ni nani huyu ambaye anakuwa sababu na chanzo cha wewe kukosa furaha, cha mwanadamu kukosa furaha? Ikiwa Mungu anataka tuwe na furaha iliyo timilifu, ndiyo kusema yeye sio chanzo cha huzuni, yeye sio chanzo cha kukosa furaha, yeye sio chanzo cha watu kulia na kuomboleza. Chanzo sio Mungu. Mungu anataka tuwe na furaha, tena furaha timilifu. Na huyo ambaye amekuwa akizungumza hapa ni Yesu mwenyewe. Anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Angalia katika Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4. Kuna kitu tutajifunza leo ambacho huenda ulikuwa ukijui. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haleluya. Bado tunaona hapa Mungu anasema tufurahi katika Bwana siku zote, sio siku moja, sio siku mbili. Mungu anataka tuwe na furaha kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Mungu anataka tuwe na furaha kuanzia tarehe 1 ya mwezi mpaka tarehe ya mwisho wa mwezi. Mungu anataka tuwe na furaha kuanzia Januari mpaka Disemba. Tufurahi siku zote. Unapoona furaha inakosekana, ujue huyo sio Mungu. Kuna watu ambao hawaelewi. Anapoona kuna matatizo ambayo inamuondolea furaha yake, anapoona kuna shida ambayo inamletea huzuni, anasema si Mungu mwenyewe amependa. Futa mawazo hayo siku ya leo. Mungu hapendi huwe na huzuni. Mungu hapendi tuwe watu wa kulia. Mungu hapendi kutuona sisi tunakuwa wanyonge. Yeye anasema tufurahi siku zote katika jina la Yesu. Lakini kama tuonavyo, hatuna furaha siku zote, kwa sababu yuko yeye ambaye anakuwa sababu, yuko yeye aliye chanzo, yuko yeye ambaye anatusababishia hali hii Ya kuwa na huzuni. Angalia Yohana sura 15 mstari wa 7. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 na mstari ule wa 7. Yesu hapa anazungumza kwa maneno yake. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Yesu anasema kwa sababu anajua kuwa sisi ni wahitaji. Sisi tuna mahitaji yetu, tunayo mambo mengi ambayo tunahitaji ili furaha yetu iweze kuwa timilifu. Yeye anasema tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tuombe lolote tutakalo, na anasema ya kwamba tutatendewa. Amen. Kwa sababu anasema anataka tuwe na furaha iliyo timilifu. Furaha iliyo timilifu maana ni kwamba ni furaha ambayo hakuna kilichopungua tunachokihitaji, yote tunayohitaji yametimia. Na neno hili maana ni kwamba Mungu anaweza kutufanyia yote yanayofanya sisi furaha yetu iwe timilifu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Furahini siku zote. Yaani neno la Mungu linarudia tena na tena na tena. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Utaweza kuona Mungu anapozungumzia habari ya furaha, pembeni yake kutakuwa na neno linalohusiana na maombi. Linalohusiana na maombi. Kwa nini? Ni kwa sababu anajua ya kwamba yuko adui ambaye kazi yake ni kuhakikisha kwamba sisi hatuna furaha, sisi hatuna amani, sisi ni watu wa kulialia, sisi ni watu ambao hatuishiwi matatizo, hatuishiwi huzuni. Wakati wote tu ni watu wa huzuni. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anasema furahini siku zote. Tufurahi siku zote. Ufurahi siku zote. Ufurahi na familia yako, ufurahi na watoto wako, ufurahi kwenye nyumba yako, uwe na furaha kwa mumeo, uwe na furaha kwa mkeo, uwe na furaha siku zote katika jina la Yesu. Hayo ndiyo matakwa ya Mungu, ndugu yangu. Tunapoona kwamba furaha inakosekana mahali popote pale, ujue hiyo sio Mungu. Tayari kuna wanyang'anyi wameingia, tayari kuna maadui wameshakuingilia. Ndio maana tunaweza kuona Mungu anaposema furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Furaha lazima iendane na maombi. Maombi ya kumzuia yeye anayesababisha kilio, yeye anayetuletea huzuni, yeye ambaye kwake ni furaha anapoona tunalia, wachawi wanapokuja, wanapokuona unalia, wao wanafurahia sana. Unapokuona umefiwa, wao wanafurahi sana. Unapoona kwamba kuna mabaya yamekupata, unaharibikiwa, mambo yako yanaenda ndivyo sivyo, wao wanafurahi. Ndio maana furaha yako lazima ujue kwamba lazima iambatane na maombi. Kama ni mtu unayedhani ya kwamba unaweza kufurahi wakati hauombi, kumzuia yule anayeleta huzuni asiweze kupata chochote kwako, ujue furaha yako itakuwa ni ya kitambo sana, itakuwa ni ya kitambo kifupi, haiwezi kuendelea, kwa sababu upande wa pili yuko yeye ambaye furaha yake ni kukuona umejaa majonzi, umejaa huzuni. Wewe ni mtu wa kulialia, wewe ni mtu ambaye huna amani, na ndivyo tulivyo. Lakini leo nataka ujue kwamba yuko Mungu ambaye anakutakia wewe kuwa mtu wa kufurahi, na tena ufurahi siku zote, ufurahi dakika zote. Hata hapa leo wako watu ambao wameingia humu ndani hawana furaha, hawana furaha kwa sababu mbalimbali. Watu hawana furaha, furaha imetoweka. Hawana furaha kwa sababu ya magonjwa walionayo, hawana furaha kwa sababu ya matatizo walionayo, hawana furaha kwa sababu mbalimbali, sababu mbalimbali. Lakini umekuja nyumbani mwa Bwana. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, mahali kama hapa, mahali alipo Mungu, Mungu Anasema ufurahi siku zote. Yesu anasema ufurahi siku zote. Maana ni kwamba kama kuna kitu ambacho kinakuondolea furaha, kama kuna kitu ambacho kinazuia furaha, yeye yupo kushughulika na hilo tatizo katika jina la Yesu. Amen. Ndio, huyo ndio Mungu ninayemhubiri. Nataka nikwambie siku ya leo, nataka nikujulishe siku ya leo kwamba Mungu amenituma furaha yako irudi. Mungu ameniagiza hicho kinachokuletea majonzi, hicho kinachokuumiza, hicho kinachokufanya uwe mtu dhaifu, mnyonge, umehuzunika moyoni, hata maneno yako unayozungumza ni maneno ambayo yamejaa huzuni, hata sauti yako inaonekana jinsi ambavyo imepooza, haina furaha. Mungu ametuma hayo yote yaondoke kwako leo. Hayo yote yaondoke kwako leo. Hayo yote yaondoke kwako leo. Nakwambia leo kwa jina la Yesu Kristo, furaha yako inarejeshwa. Mungu anakuletea furaha kuu. Mungu anakuletea furaha kuu, maana ni yeye ambaye amesema tusikumbuke mambo ya zamani. Amen. Ndio. Yesu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7 akasemaje? Ombeni nanyi mtapewa, furaha yako iwe timilifu. Furaha yako iwe timilifu. Tafuteni nanyi mtaona, furaha yenu iwe timilifu. Furaha yenu iwe timilifu. Bisheni nanyi mtafunguliwa, furaha yenu iwe timilifu katika jina la Yesu. Mungu anataka kuyapokea yoyote yawe sehemu kabisa ya maisha yetu. Na katika Biblia wako watu ambao walitembea katika neema ya Mungu, wakawa ni watu ambao asilimia kubwa ya maisha yao walikuwa ni watu wa kufurahi. Yakobo yeye naye kwa habari ya kumfurahia Bwana na furaha iliyo timilifu, Yakobo naye alizungumza. Angalia kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 17. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Msidanganyike. Ukiona Yakobo akizungumza maneno haya, ujue watu wengi walikuwa wanadanganyika. Hata hivyo leo watu wengi wanadanganyika na mambo mengi. Yakobo jumla yake, mtu ambaye alipata ufunuo kutoka kwa Mungu, akasema, ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu. Alikuwa maana gani? Watu hata leo wanadanganyika sana. Wanajua kwamba kutoa kuliko kwema, kutoa kunakoleta furaha, kutoa kunakosababisha utajiri. Kila mtu ana dhana yake. Kwa kwamba unajua, ukitaka ufanikiwe nenda kwa waganga. Yuko mganga mmoja huko Sumbawanga, yuko mganga mmoja sio Bagamoyo. Yaani ukienda kwake yeye, yani yeye utafanikiwa, utapata pesa, biashara zako zitakuwa. Kila kutoa kuliko kwema. Sema kila kutoa kuliko kwema. Rudia tena. Yakobo anazungumzia kutoa kuliko kwema. Kupo kutoa ambako sio kwema. Kuna kutoa au kuna kupewa ambapo ukipewa matokeo yako sio mema, utalipa, utatoa sadaka, utatoa kafara, utapata shida, unaweza ukafa, unaingia kwenye maagano, kuna vitu unapewa na wachawi shetani, kuna vitu unapandikizwa kwenye mji wako, kuna vitu unapandikizwa ndani ya Kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho kilicho kamili, kinashuka kutoka juu, kinashuka kutoka juu, kinashuka kutoka juu. Kila furaha iliyo ya kweli iliyo timilifu inashuka kutoka juu, inashuka kutoka juu. Huwezi kupata furaha kwa kuendea waganga, huwezi kupata furaha kwa kwenda kufagia makaburi, huwezi kupata furaha kwa kuendea matambiko, huwezi kupata furaha kwa kuendea matapeli namna yoyote ile. Furaha iliyo ya kweli iliyo kamili inashuka kutoka juu kwa Yesu, inashuka kutoka juu aliko Yesu. Watu wachache sana ambao wanakwenda kwa watumishi wa Mungu wakiamini kwamba watapata mambo mema kutoka juu. Wengi wanaamini kwamba mambo mema yanatoka kwa waganga. Ndio maana leo ukienda kwa waganga kuna watu ambao wamejaa huko, wanaamini kwamba waganga kuna mema ya kuponywa, waganga kuna mema kuhusiana na ulinzi wao, ulinzi wa vitu vyao. Watu wanakwenda kwa waganga ili wapate mema. Nakwambia hakuna mema kutoka kwa waganga. Waganga ni wachawi kama walivyo wachawi wengine wote. Usitarajie jambo jema lolote lile kutoka kwa waganga. Na kama uliwahi kuwaendea waganga, ujue kabisa kwamba kutokana na yale uliyopokea kwa waganga, lazima mambo mabaya yatakupata, lazima utalipia kile ulichopewa. Kama uliona kuna mafanikio, ujue kuna gharama, na huenda hata matatizo ulionayo, huenda unalipa gharama, lakini huwezi kujua. Kwa sababu kila kutoa kuliko kwema, kitolewacho kilicho kamili kinashuka kutoka wapi? Kinashuka kutoka wapi? Kutoka juu. Na kutoka juu ni nani sasa? Huyo ni Yesu ambaye habari zake zinazungumzwa hapa. Huyo ni Yesu ambaye habari zake zinazungumzwa hapa. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Hata leo watu wengi sana wamedanganyika. Wengi. Sikiliza. Mchana huo leo, ikiwa utaonana na Yesu, hata kama una huzuni, hata kama una huzuni, neno hili ambalo nakuhubiria, ukionana na Yesu mchana huo leo, hiyo huzuni yako itaondoka. Ukionana na Yesu mchana huo leo, utajawa na furaha. Ukionana na Yesu kupitia neno hili, furaha yako hakuna mtu atakuondolea. Amen. Haleluya. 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 Hakuna mtu ambaye alikutana na Yesu akiwa na huzuni halafu huzuni yake haikuondoka. Hebu wewe mwenyewe tafakari, ni nani alikutana na Yesu mtu huyo akiwa na huzuni, mtu huyo akiwa amejawa na kilio, mtu huyo akiwa katika hali mbaya, alafu akaendelea kuwa katika hali na hali ile mbaya? Ni nani? Wewe ambaye umekuja na huzuni mahali hapa, umeingia kwenye mlango huo ukiwa na huzuni, umekuja hapa, hukuja kumfuata mchungaji, umekuja kuonana na Yesu. Umekuja kuonana na Yesu. Umekuja kuonana na Yesu. Na leo utaonana na Yesu mchana huu, utashangaa huzuni yako inakwenda kuondoka. Furaha yako itakuwa timilifu. Furaha yako itakuwa timilifu katika jina la Yesu aliye hai. Wakati mmoja Martha na Mariamu, mtu na dada yake, wamepata na msiba, kaka yao Lazaro amekufa. Yesu akawajia siku ya nne, wamejawa na huzuni, wamejawa na maombolezo, kuna msiba ndani ya mioyo yao. Yesu anakuja, Bwana umechelewa, ungaliwahi hii huzuni tusingekuwa nayo. Ungaliwahi Bwana, sasa tungekuwa tumejawa na furaha, maana ndugu yetu bado angalikuwa hai, angekuwa hakufa. Lakini hata sasa tunaamini lolote utakalomwomba baba yako atasikia. Yesu akamwambia, furaha yenu itarudi, Lazaro atafufuka leo. Ah, Bwana, tunajua atafufuka siku ya mwisho. Maandiko hayo tunajua kwamba wale wote wanaoamini Mungu watafufuka siku ya mwisho. Yesu akasema, hapana, ninyi hamjui, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Ndugu yako atafufuka leo, furaha yenu itarudi leo, furaha yenu itarudi leo. Na mimi nakwambia furaha yako inarudi leo, furaha yako inarudi leo, sio kesho, kwa sababu huyu Yesu tunayemhubiri hapa, yeye ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye ndiye huyo anayetenda miujiza, yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye ambaye anafanya ishara. Furaha yako inarudi leo, furaha yako inarudi leo. Wewe umekuja hapa unaumwa, miaka mingi unaumwa, miaka mingi uko hoi, umekwenda kila mahali, bado unasumbuka, bado unateseka. Na Nakwambia furaha yako inarudi leo. Furaha yako inarudi leo katika jina la Yesu. Umekuwa ukiteseka katika nini? Umekuwa ukiteseka katika nini? Jambo gani linalokutesa? Ni nini? Ni magonjwa? Ni nini? Ni uchumi? Tunasikia wengine wanashuhudia, oh, namshukuru Mungu Bwana, nimenunua kiwanja. Oh, mwingine anasema, oh, Bwana namshukuru Bwana nimejenga. Furaha ya watu hao inakuwa timilifu. Na wewe upo unashangaa kwamba inawezekana watu hawa walimtafuta askofu akaongea nao pembeni, au ilikuwaje? Hapana, mimi sikuongea nao pembeni. Walisikia neno kama wanavyosikiliza neno saizi, walisikia mahubiri kama wanavyosikia mahubiri saizi, waliliamini neno kama jinsi ambavyo na wewe unataka kuliamini neno mchana wa leo. Ukiliamini neno hili, furaha yako itakuwa timilifu. Ukiliamini hili neno, furaha yako inakuwa timilifu katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu ninayemjua hapendi kuwaona watu wake wanahuzunika. Anasema furahini tena furahini siku zote. Furahini tena furahini dakika zote, ndio maana yake. Furahini tena furahini sekunde zote. Maana yake ni kwamba huyu anayesema furahini siku zote, ikiwa hatuna hiyo furaha, ikiwa tuna yanayotuondolea hiyo furaha, yeye anataka kusikia, anataka kusikia ni nani ambaye amefanya wewe usiwe na furaha. Kwa nini huna furaha? Ni jambo gani ambalo linakufanya wewe usifurahi siku zote kama Bwana alivyosema? Nani huyo ameinuka katikati yako? Ni nani? Ni mapepo? Ni nini? Ni wachawi? Ni nani? Oh, huyu Yesu anashughulikia leo. Nasema Yesu anashughulikia leo. Nani anayekuwa sababu ya wewe kutokufurahi? Nani? Ni nini? Kitu gani ambacho kimeinuka, kimesimama, kinakuzuilia wewe usifurahi? Na Mungu amesema furahini siku zote. Yesu amesema furahini siku zote. Kitu gani kinachokuondolea furaha? Yeye anasema kwamba hakuna atakayeweza kuondolea hiyo furaha. Yesu amesema hakuna atakayeweza kukuondolea hiyo furaha. Wewe mtu wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, Yesu amesema hakuna waondoleaye hiyo furaha. Huyo anayekuondolea furaha, mwanamke, mwanamume, ni nani? Nani ambaye ana nguvu kuliko Yesu? Nani hao? Ni mapepo? Ni nani? Ni majini? Ni wachawi? Ni nini? Ni ugonjwa? Nani huyo ambaye anaweza kuwa na uwezo na mamlaka zaidi ya mamlaka ya Yesu? Huyo ni nani? Mchana wa leo unashughulikiwa. Mchana wa leo anashughulikiwa huyo. Kwa jina la Yesu, mchana wa leo anashughulikiwa. Mchana wa leo anashughulikiwa katika jina la Yesu. Yeye aliyesema furahini siku zote, anaye mamlaka yote juu mbinguni na chini duniani. Alitoka juu akaja duniani kwa ajili yetu, na hivi tunavyoongea amerudi juu. Yuko juu ya yote, yuko juu ya mamlaka yote. Hakuna anayeweza kushindana naye, hakuna anayeweza kushindana naye kwa jina la Yesu Kristo. Nani anayesababisha furaha yako sio timilifu, anakuzuia usipate kazi? Nani? Nani huyu ambaye anasababisha furaha yako isiwe timilifu? Unataka mume, hupati mume, furaha yako ikawa timilifu. Nani anazuia? Come on. Kwa jina la Yesu leo tunashughulikia. Leo tunashughulikia. Nani anasababisha furaha yako isiwe timilifu? Unataka kiwanja, unataka kiwanja cha kujenga, hupati kiwanja. Nani huyu anayesababisha wewe usiwe na furaha timilifu? Usishike pesa zinazotakiwa kwa ajili ya haja ya moyo wako. Kuna pesa ambayo unaitafuta, ukipata hiyo pesa, kuna jambo lako ambalo unalo unataka kulifanya. Hiyo pesa ikifikia robo imeisha. Ukijitahidi kama karibu nafika nusu, inatoweka, inakwenda kwenda inatoweka. Huyo ni nani? Leo anashughulikiwa. Come on. Leo anashughulikiwa kwa jina la Yesu. Leo anashughulikiwa kwa jina la Yesu. Nani anasababisha furaha yako isiwe timilifu? Unataka kufanya biashara, biashara haifanyiki. Unajitahidi, unajitahidi, umefanya biashara hii inakufa, unafanya inakufa, huna furaha, una huzuni. Yesu amesema furahini siku zote. Nani anazuia biashara isifanikiwe? Leo anashughulikiwa kwa jina la Yesu. Leo anashughulikiwa kwa jina la Yesu. Huyu anayesababisha unashindwa kuwa na furaha, unataka kulala usingizi usiku, usingizi hauji.
Ni mang'aung'au, mara sio hivi, mara nyoka amekuja, mara sio kuja fisi, mara sio kuja nani, mpaka kuna kucha, hakuna usingizi, unashindwa kulala, huna furaha, huna furaha. Huyo ni nani? Leo tunashughulikia, leo tunashughulikia kwa jina la Yesu. Bwana amesema uwe na furaha siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Yeyote ambaye anazuia furaha yako, wewe unamjua, wewe unamjua. Wewe kazi yako kusema Bwana, nimesikia hili neno, umesema niwe na furaha siku zote, lakini mbona mimi sina hiyo furaha? Mbona mimi niko hivi nilivyo? Hata naona maneno haya kama ni maneno ya uzushi, sio kweli. Sina furaha, sina amani, mimi sio mtu wa furaha kabisa. Bwana, nimelisikia hili neno, lakini leo nahitaji msaada wako. Shughulika na huyu anayesababisha mimi si mtu wa kufurahi. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, mimi sio mtu wa kufurahi. Kuanzia Januari mpaka Disemba, sina furaha, sina amani. Oh Yesu, nimekuamini leo, shughulika na hawa, shughulika nao. Baba, Bwana anakwenda kushughulika nao, anakwenda kushughulika nao kwa jina la Yesu Kristo, anakwenda kushughulika nao katika jina la Yesu. Unaliamini neno hili? Unaliamini neno hili? Sema Mungu wetu, neno hili ni kweli. Nayo mapepo haya, majini, mizimu, miungu iliyo chanzo kikubwa cha watu wako kukosa furaha. Bwana Yesu, ingilia kati. Wako watu hawalali usingizi, hawana furaha yoyote. Tena wengine ni watu ambao wako kanisani wanaoliitia jina lako. Bwana, simama kwa ajili yao, neno hili likapate kutimia. Kila mmoja alione neno hili likitimia katika maisha yake, kwamba wewe ni Mungu unaleta furaha. Furaha hii huwezi kuipata nje ya Yesu. Ndio jambo moja kubwa ambalo unatakiwa kulijua. Hii furaha ambayo nimeihubiri hapa tangu mwanzo, huwezi kuipata nje ya Yesu. Hapa ndipo mahali palipo muhimu sana, na wakati mwingine ndipo palipo chanzo cha sisi kukosa furaha. Na ni rahisi sana wewe ukimwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anakuhakikishia kufurahi siku zote, na lolote lile ambalo linakuondolea furaha hiyo, yeye mwenyewe atashughulika nayo, kama jinsi ambavyo sasa tunakwenda kushughulika na yote yanayotuondolea furaha, yote yanayotuondolea amani, na kila kinachozuia furaha yetu isiyo timilifu mchana huu. Amen. Kwa hiyo wakati huu, wewe ambaye unajua kwamba hujatoa maisha yako kwa Yesu, lakini umekuwa ukitafuta furaha kwenye maisha yako, ukiitafuta furaha nje ya Yesu, nitakueleza mapema, huwezi kuipata, kwa sababu furaha haiuzwi dukani. Watu wangenunua kwa gharama yoyote ile. Tena matajiri wangekuwa na furaha kuliko maskini, maana wana fedha nyingi, wangeweza kununua furaha wakaijaza kwenye nyumba zao, na nyingine wakaiweka store waitumie baadaye. Lakini furaha haiuzwi, haipatikani dukani, inapatikana kwa Yesu, inapatikana kwa Yesu. Walio na Yesu wanatakiwa waipate hiyo furaha. Nyosha mkono wako wewe ambaye unataka nikuombee kwanza. Uonane na Yesu katika hatua ya kwanza, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kabla hatujaomba kwa ajili ya furaha yako. Wewe unataka kuokoka, nyosha mkono kwanza nikuombee, kabla tujaenda katika hatua ya pili ya kuomba kwa ajili ya furaha yako na mafanikio yako. Kwanza nyosha mkono ili Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana wewe. Sogea hapa nilipo. Sogea hapa mbele chini hapa. Nataka nikuombee kwanza hapa. Wewe ambaye uko hapa,
Ulivyo Bwana,
nyosha mikono yako juu.
Omba pamoja nami. Mkono juu, omba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, maana umesema furahini siku zote, furahini siku zote katika Bwana. Nami ninahitaji hiyo furaha, ninahitaji hiyo furaha. Bwana Yesu, unione siku hii ya leo, nione. Nimekujia Yesu, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Bwana Yesu, nisamehe maovu yangu yote, nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe Yesu, nahitaji msaada wako. Nitakase kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani. Nisamehe maovu yangu, nitakase dhambi zangu, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nahitaji siku ya leo furaha yangu iweze kunirejea, furaha yangu iweze kunirejea. Adui ameiba furaha yangu, adui amepora furaha yangu, amezuilia furaha yangu. Lakini Bwana Yesu, leo ninakujia wewe, ninakujia wewe nikiamini ya kuwa furaha yangu inarejeshwa, furaha yangu inarejeshwa. Maana umesema ni furaha siku zote, tena ni furaha, ni furaha siku zote, tena ni furaha. Asante Bwana Yesu, nami ninaamini ya kuwa umenisamehe dhambi zangu na kuliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini ya kuwa ninapokea furaha yangu siku hii ya leo, na wote walioizuia furaha yangu leo wanaachilia, leo wanaachilia, leo wanaachilia, wanaachilia furaha yangu, wanaachilia furaha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba, omba sasa. Mwambie Bwana asante kwa sababu ni wakati ambao Mungu nimekuja mbele zako, ninahitaji furaha yangu iliyozuiliwa, furaha yangu iliyozuiliwa, mafanikio yangu yaliyozuiliwa, mafanikio yangu yaliyozuiliwa, haja za moyo wangu, haja za moyo wangu, haja za moyo wangu zirejeshe. Nifurahi katika wewe Bwana, tena nifurahi siku zote. Mweleze Yesu, furaha yako ilizuiwa katika nini? Furaha yako ilizuiwa katika nini? Ilizuiwa katika nini? Furaha gani imezuiwa kwako? Ni afya yako? Ni nini? Ni nini? Furaha gani? Wewe ndiye ambaye unajua. Nani wao huzuni? Kwa jina la Yesu, kama ni majini, kama ni mapepo, kama ni majini, ni mapepo. Leo moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kazi zenu, tunabomoa ngome zenu, madhabahu za kila namna. Wakati unaomba, huzuni zinahama, majini yanahama, magonjwa yanahama, pepo yanahama, nguvu za giza zinakuishia, madhabahu zinavunjika, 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 zinavunjika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wanahama, wanakimbia, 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 wanakimbia. Tunateketeza nani na siku nani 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 nani? Moto, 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 moto. Leo nateketeza, nateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Leo naharibu kila laana. Kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mifungo, kila kazi, kila ngome, nani ninyi? Nani miungu, mizimu, kwa jina la Yesu. Nani ninyi? Nani ninyi? Leo tunabomoa, leo tunaharibu, tunaharibu kazi zenu. Wote moto, wote moto, tunabomoa, wote moto, tunaharibu, tunavunja, tunang'oa kwa jina la Yesu. Moto, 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 tunateketeza, tunaharibu, moto, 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 miungu, kila madhabahu, kila madhabahu, achia kwa jina la Yesu. Get out! Nje, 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 nje. Moto, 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 moto. Kila vizuizi kwa jina la Yesu ninaviharibu, ninaviharibu kwa jina la Yesu. Nani ninyi? Kwa mamlaka niliyo nayo katika jina la Yesu. Nani wewe?
Ondoa. Ondoa. Wewe pepo, ngome za kila namna, maagano yenu ninayaharibu kwa jina la Yesu.
Usiache, usiache Bwana, siku ipite,
Moto wako Bwana ushuke juu yao. Tunateketeza kila kitu kilichopanda.
kutenda
Piga kushoto, kulia, piga, piga, piga moto juu yako, piga, piga moto, moto, piga, piga, piga.
muujiza. Usiache, usiache, usiache Bwana, usiache Bwana.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.